Watu wote wanasoma hadithi, watu wote wanasoma sira, watu wote wanasoma balagha, watu wote wanasoma nahau, watu wote wanasoma mantiki, watu wote wanasoma maani, watu wote wanasoma fani mbalimbali, lakini kwenye kuelewa wanaikhtilafiana. Wakiikhtilafiana, hapo ndio yanazalika ya mambo yanayoitwa madhehebu. Madhehebu yanapatikana kwa sababu watu wameikhtilafiana kwa namna ya nini? Ya kuelewa. Huyu ameelewa hivi na huyu ameelewa hivi, lakini ikhtilafu sio tafaraku. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu hajakataza ikhtilafu, Mwenyezi Mungu amekataza tafaraku. Ndio Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu jami'an, kwa pamoja, wala tafarraku, wala msifarikiane.
Huyu akawa hivi na yule akawa hivi, wala tafaraku, wala msiwe makundi makundi, shikamaneni. Mungu hajasema msihtilafiane, amekataza tafaraku. Kuhitilafiana ndio jambo la kawaida kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa mfano, hata kama una mke wewe nyumbani, ikiwa hamuhitilafiani na mke wako, basi wewe hauna mke, una gogo. Utakuwa una gogo tu nyumbani limekaa. Maana yake ukimwambia geuka kulia, anageuka. Ukimwambia ruka ruka, anaruka ruka. Ukimwambia jigaragaza chini, anajigaragaza. Ukimwambia wewe kakae chooni usitoke, anaingia hata haulizi, nakaa chooni nisitoke kwa sababu gani? Yeye anaenda tu anakaa. Basi ujue wewe hapo hauna mke, hapo una mzigo. Lakini kama ni binadamu, lazima atataka kujua sababu ya kukaa chooni ni ipi, kwa nini akae chooni asitoke. Na akiona sababu yako sio ya msingi, atakwambia sababu ulionipa sio ya msingi. Huyo ni nani? Ni binadamu. Na yeye atatoa sababu zake. Mnaweza mkahitilafiana kwa namna ya zile sababu zenu zilivyo. Hiyo inaitwa nini? Ikhtilafu. Kwa hiyo Allah amekataza tafaraku, hajakataza ikhtilafu. Lakini Alfred Marshall kwenye kitabu chake akasema tutazigeuza ikhtilafu zao kuwa tafaraku, kufarikiana. Ndio leo unaona sasa Waislamu wanageuza ikhtilafu zao zimekuwa tafaraku. Sasa ikhtilafu zimekuwa ni ugomvi. Ndio leo unaweza ukamwona ukapishana na mtu barabarani, ukamwambia asalamu alaikum, kabla hajaitika salamu yako anakuangalia kwanza, una ndevu, kuangalia, afu anaangalia na kanzu yako imevuka kwenye Kongo, akiangalia vile, akiangalia juu una ndevu, asalamu alaikum, haitiki, anapita. Maana yake nini? Huyo ameelewa vibaya, ameelewa ikhtilafu kwamba ni nini? Ni tafaraku. Amegeuza ikhtilafu kuwa ugomvi. Kumbe ikhtilafu ni ilmu. Wewe unaweza ukazungumzia ndevu, mwingine ndevu zake hazioti, unamwangalia kidevu, kila akiziacha ziote haziotagi, na zikiota hazina ushirikiano, nyingine inaota hapa moja, nyingine huku, nyingine huku. Sasa mtu huyo atafugaje sasa? Sasa wewe unaweza ukamwangalia mtu ukageuza ile ikhtilafu kwa sababu ukaifanya kuwa tafaraku. Hapo ndio linaanza kuwa tatizo. Waislamu wanaondoka kwenye ule mujitamaa wa ushirikiano, wa umoja, wa kuwa kitu kimoja kwa ajili ya kuendelea. Waislamu wangekuwa wanashikamana, wangeweza kufanya mambo makubwa sana kwenye ulimwengu, mambo makubwa na ya kutisha. Waislamu wa Iringa tu peke yao, tena Iringa hii mjini tu, kama wangekuwa wana mshikamano wa pamoja, wanaweza wakasema ndani ya miaka mitatu nataka tuwe na university ya Kiislamu. Watakuwa nayo, wanakuwa nayo bila wasiwasi wowote. Ukitafakari katika akili ya kawaida, wakiwa tu Waislamu 10,000, katika Waislamu 10,000 kila Muislamu mmoja achangie shilingi 1,000 kwa wiki. Ukifanya hesabu tu, kila 10,000 tu, kila mmoja achangie 1,000, unakusanya kiasi gani cha fedha? Karibuni bilioni 10 kama sikosei. Sasa jizidisha iwe mara wiki 4 kwa mwezi, alafu zidisha mara mwaka, unaweza ukaona fedha nyingi wanaweza kukusanya. Lakini kwa nini hatuendelei? Ni kwa sababu Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Mungu amekataza kufarikiana, sisi tumekubali kufarikiana, tumekuwa makundi makundi. Unaweza kuja tu kwenye muhadhara kama hivi, naenda kwenye muhadhara nikasikilize ujumbe wa Mwenyezi Mungu, kakutana na Muislamu mwingine, unaenda wapi? Naenda kwenye muhadhara. Kuna muhadhara, unapoteza muda wako, upumbavu mtupu hao. Yaani hata ujumbe uliokuja nao hajausikiliza, ye tayari kashawaita watu wapumbavu. Kwa nini? Watu wametengenezwa kuwa na tafaraku. Ndio Uislamu unazidi kurudi nyuma, Uislamu unakosa mshikamano. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwaambia maswahaba kwamba Uislamu huu utarudi mgeni kama vile ulivyokuja. Maswahaba wakamuuliza, kivipi utarudi mgeni kama ulivyokuja? Waislamu watakuwa wachache? Akamwambia hapana, huko akhir zamani, nyakati zinazokuja, Waislamu watakuwa mamilioni kwa mamilioni, mamilioni kwa mamilioni, watakuwa wengi kuliko nyinyi hivi sasa, lakini wingi wao utakuwa mfano wa povu linapoingizwa kwenye maji, lile povu limejaa, lakini ndani ya dakika chache lile povu lote linafanya nini? Linateremka chini. Akasema hivyo ndivyo watakavyokuwa Waislamu. Ndio unaona hata kule Palestina wanapigwa wale wa Palestina mpaka wanalia, umma wa Kiislamu mko wapi? Angalau wanajitutumua kidogo Irani. Wengine wanachungulia kwenye madirisha hivi. Hata kusema jambo hilo baya kuwa watu sio vizuri hawawezi. Ndio umma wa Kiislamu. Kwa leo hii ukiangalia dini inavyokwenda, dini inavyoelekea, badala watu kujenga mshikamano. Kwa mfano, mshikamano wa kidawa katika miji kama hii ya Iringa inahitaji dawa ipigwe kweli kweli, lakini unaweza ukashangaa mwenye dhamana pengine ya dini ndo anaweza kuwa mstari wa mbele kukupinga wewe unaipiga dawa. Wakati ukiangalia mahitaji ya dawa kwenye miji kama hii ndo inahitaji dawa kweli kweli. Inahitaji kuwe na program za kufanya dawa, kufikisha ujumbe vijijini, kila maeneo ujumbe wa Allah ufike. Lakini Waislamu hawana hiyo program. Mtu anadhani akishakuwa Muislamu jukumu lake la kumtangaza Mungu limekwisha. Yaani mtu anadhani kwamba yeye anatosha tu peke yake kuwa Muislamu. Sasa hii haikuwa nukta yangu, lakini nukta yangu nilikuwa nataka nizungumzie katika nukta ya mwisho, kwa sababu Alfred Marshall kwenye kitabu chake alisema tutatumia mambo manne, kwa maana alama nne. Alisema tutatumia alama ya kujumlisha, tutatumia alama ya kugawa, tutatumia alama ya kuzidisha na alama ya kuminus, ya kutoa. Akasema alama hizi nne ndio tazitumia kudestroy Uislamu. Lakini leo mimi nilikuwa nataka nizungumzie alama moja tu, na hapo ndiyo maudhui yangu katika siku ya leo itakuwa imemalizika. Katika alama ambayo nilikusudia kuizungumzia ni alama ya kujumlisha. Kujumlisha nini? Uislamu ni dini iliyokamilika, lakini leo tuko katika zama mpya, zama za digital, zama za technology. Kila mtu anayo simu na watu kwenye simu zao wanapata taarifa nyingi, na namna tunavyokwenda mbele ndivyo Uislamu pia unaenda unajumlisha. Unajumlisha nini? Tunajumlisha mambo ya halali na haramu. Leo halali na haramu vyote vinajumlishwa, vinakuwa kitu kimoja. Kwa mfano, leo mtu anaoa. Ndoa ni jambo la halali, ndoa ni jambo la Mungu, ndoa ni jambo ya sheria, ni jambo la kihalali. Ndoa ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo zikianza ndoa na Waislamu, ukumbuke ndoa ni halali, na tunasema ndoa ni sunna ya Mtume, ni mafundisho ya kidini. Lakini leo Waislamu wamejumlisha mambo ya haramu wakayajumlisha kwenye ndoa. Takupa mfano wa kawaida, sisemi ni haramu, ili nalotaka kulisema kwenye hii nukta. Waislamu sasa hivi na wao wanavishana pete na wanaandaa siku maalum ya kuvishana pete kabla ya ndoa. Ukiliangalia jambo hili kwanza la kuvishana pete kabla ya ndoa, ukienda kwenye mtazamo wa kisheria in deep, linaweza kuwa haramu. Kwa nini linaweza kuwa haramu? Sio kwa sababu ya kumvisha pete. Unamvisha pete mwanamke ambaye si mke wako. Yaani ndoa haijafanyika, inaandaliwa sherehe, inaitwa sherehe ya kuvishana pete. Anakuja yule mwanaume anayetaka kwenda kuoa, yule mwanamke anafunuliwa kipete hivi, tunaiga mambo ambayo sio ya kwetu. Alafu kisha anamvisha pete. Akimaliza kumvisha pete, wanakumbatiana pale, zinapigwa picha, inaambiwa leo ilikuwa ni siku ya pete. Ina jina lake. Kabla ya nini? Kabla ya ndoa. Umemvisha pete nani? Vipi umeenda kumvisha pete mwanamke ambaye hujamuoa? Labda ungelimuoa alafu ndio ukamvisha pete, maana yake ungekuwa umemvisha pete mke wako. Lakini sasa unamvishaje pete mwanamke ambaye bado hujamuoa? Lakini tuachilie hilo. Angalia ndoa zenyewe siku hizi. Au nyinyi hamuoni, naonaga peke yangu. Kule kwenye ukumbi yule mwanamke anakuja na mwanaume anaenda mbele ya watoto. Watu wamejaa kwenye sherehe ile. Kuna ma MC sasa hivi. MC anasema sasa ni wakati baba harusi unatakiwa uje hapa mbele utuoneshe manjonjo ya namna ambavyo utakavyoweza kutuonesha mambo mbalimbali. Njoo hapa mara moja, mpigieni makofi. Unamuona mwanaume shatinga suti yake anakuja pale mbele kwenye ukumbi. Alafu mama bi harusi ndo katulizwa pale. Anaambiwa sasa tayari umeshatunzwa kitanda hicho, hebu tuoneshe kidogo mambo yatakavyokuwa. Anaenda anambeba yule mwanamke kuchukuchu, anamtupa kitandani. Au nyie hamuoni? Pengine nyie hamuoni. Mimi naona. Anamtupa kitandani, watu wanaangalia. Akimaliza pale, kidume kina suti yake kinapanda pale pale juu kwenye kitanda. Mambo yanataka kuanza. Alafu namsikia MC, basi inatosha, inatosha. Watu wee! Na Waislamu wanaiga hayo mambo. Inna lillahi. Watu wanatoka nyumbani wanakwenda kuoa. Angalia balaa lake. Kule Dar es Salaam wanakodi yale magari mahicha yale makubwa kabisa. Alafu wanachukua vile vijora vya Kimombasa, vile vijora vilaini, hata kanzu yangu hapa nzito. Alafu ndani hawavai kitu. Alafu unamkuta yule mwanamke Mungu kamjalia ana mzigo kama kibinua cha mchanga. Dude hilo Allah kampa zawadi yake. Alafu lile hicha lile wanalifungua dirisha. Mbele kuna gari ya baba harusi na shekhe. Kuna gari ndogo mbele, gari ya shekhe na gari ya nani? Ya yule anaenda kuoa. Na walani wako mbele wameweka kishoka, ndo anaenda kuoa. Nyuma huku ndo kuna hicha, na lile hicha lina matarumbeta, yanapigwa huko matarumbeta. Wale wanawake wanafungua vioo, alafu kisha ule mzigo wakiwaona vijana wamekaa kama hivi, anauchukua ule mzigo anaupeleka nje kule. Akishaupeleka nje, alafu ile nguo inapandishwa juu kidogo hivi, alafu mguu ule unatolewa kwa nje, alafu ndani hajavaa kitu, alafu anautingisha ule mguu titi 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 titi, yani muone huko mambo. Ndio watu wanaenda kufanya nini? Wanaenda kuoa. Ndoa hiyo ndoa ya Kiislamu. Inna lillahi, msiba mkubwa.
Wanaenda kufanya nini? Wanaenda kuoa. Wakifika kwenye hiyo, kwenye kuoa kwenyewe kuna wapiga dufu. Swalatu ala nabi. Hiyo swalatu ala nabi yenyewe hatari. Wale wapiga dufu wale ndani wana fulana za Manchester, juu anaweka kanzu, alafu kisha ana kofia kama yangu, lakini katikati ana kiduku. Wanamaliza kwanza kuvuta bangi hapo na wanakuja pale kwenye kupiga dufu. Dufu linapigwa sasa. Angalia ile dufu sasa. Unakuta toto la kiume swalatu ala nabi, Allahumma swali, alafu kuna toto la kiume limekaa katikati hivi, huku amezunguka, lenyewe linakatika. Sasa unaanza kujiuliza, wewe mtoto wa kiume unatuonesha hivi, wewe mtoto wa kiume kweli? Uislamu huo? Shehe na yeye akija sasa, nyewe subirini kidogo watu wa dufu, ngoja kwanza tumalize mambo ya ndoa, alafu mtaendelea na mambo yenu. Uislamu unaharibika, jamii malezi yanaharibika, toto linaenda, inafika pahala ndoa yenyewe inafungwa katika mambo ya ajabu. Na ndio pale inafika pahala hata yule mume aliyemwoa binti wa watu akienda tu kwenye jimai hata dua haombi. Wallahi nakwambia, tumekatufundisha kabla hujakutana na mkeo katika jimai, kwanza unatanguliza nini? Dua maalum, ndio unakutana na mkeo. Lakini leo inafika pahala yule mwanaume hata dua haombi, anaurukia tu ule mzigo, anashughulika tu kama vile beskeli, kamaliza. Mwisho wa siku akizaa toto, kwa sababu maadili yameharibika, toto lenyewe linazaliwa halieleweki. Likivaa suruali, suruali inakaa chini ya makalio, ndio toto linatembea, buti kubwa hilo, anatembea mwenyewe, bega moja ameliweka kushoto hivi, ndio anatembea huku anaruka mistari, abechede simama dede, nikupe mkate, ni ulambe lambe, ni upake mate, anadondoka mwenyewe. Maalim Shafi ananiambia kwamba waga anakuaga na wajinga wake pembeni, wale wajinga wanamwambia kamua kamua baba. Kumbe nini? Hatufuati maadili, hatufuati maelekezo ya Mwenyezi Mungu, hatufuati maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho tunaharibika, tunakuwa na kizazi kibaya, hatuna tofauti ya Waislamu na wasio Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu tumeacha misingi ya imani yetu. Ni lazima ifike pahala turudi katika njia, turudi katika misingi ya imani, turudi katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tuwalee vijana vizuri. Malezi ni kitu muhimu sana.